Kuna jamaa fulani hapa anaitwa Mursil Mursal.
Ya Mursil Mursal, Mursil Mursal.
Ah, hiyo nitaweza kweli.
Mursil Mursal.
Mursil Channel.
So subscribe channel ya Umse, akona content
Na finally msikose kusubscribe kwa nani?
Mursil Mursal.
Mursil Musa.
poa. Everything you need to know and every other thing you don't need to know, you will know.
Niĩ ndĩ Mũkenya, Mũgĩkũyũ.
Waambie.
Mũthiĩ mũteng'ere kũu ihenya ihenya.
Nini? Biriani kubus. Chapia na Mursil. Keep it. Keep in, keep in, keep in. Yo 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 yo, kama kawaida hapa hivi Chapiana na Mursil ama ukipenda one on one na Mursil mwenyewe. Guys, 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 guys. Nilimeet jamaa mmoja pale hivyo. Nilimeet jamaa mmoja pale hivyo manze. Aliniambiaje Mursil, manze kuna kitu unasahau. Unasahau watu wa politics. Gulf pia tuko na politics. Gulf tuko na politics. Niite one on one tupige hii kitu. Guys, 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 trust me man, hamtaamini hii. Show lazima iende na lazima ikuwe big watu wangu. One on one na Mursil hapo hivyo. Jamaa wetu hapa anakaa one on one hapa hivi, tumsikize anasemaje. Anyway bro, karibu ndugu yangu. Ah, niaje bro?
Ah, ni aje, ni aje. Poa sana.
Ukoaje?
Ah, niko fiti.
Uko poa?
Mm.
Nafurahi kukuona mbaya.
Ah, thanks, thanks, thanks.
Manze kwanza ile siku manze nimekumeet tu ukasema ni aje?
Nimeshukuru.
Eh, wewe ni interviewer.
Mm.
Ah, manze nataka niambie wasa Gulf kitu manze.
Mm.
Manze uko vipi lakini?
Ah, niko fiti.
Uko poa?
Labda wewe.
Mimi niko poa sana.
Naona kasama hivi ndio inakuja kidogo.
Ishi. Nakwambia inawaka vibaya sana.
Mm.
Anyway, hii show ni Chapiana na Mursil ama kupenda one on one na Mursil. Na vile niko na hapa hivi bro, unaona vile meza iko. Unajienjoy tu pole pole tukiendelea.
Kabisa, kabisa. Oh, nimeshukuru, nimeshukuru.
Tukiendelea na show. So bro,
Mm.
kwa majina na pia channel ni Chapiana na Mursil. Pale YouTube channel ni Mursil Mursal mwenyewe and jina langu ni Mursil. Sasa sijui at least introduce bro tukusikize.
Oh, thanks sana, thanks sana Mursil, thanks.
Kabisa, kabisa, karibu sana.
Mi naitwa Devi.
Na Devi.
Yeah, mi naitwa Devi, mi natoka Eastlando.
Isli kabla bado tujafika hapo, big up on Isli mazee.
Yeah. Big up, big up watu wa Isich, watu wa Isich.
Isli kabisa.
Pamoja, pamoja, pamoja. Saa mi naitwa Devi, mi natoka Eastleigh na mi nimekuja huku Gulf kusaka na ni poa sana nimekutana na wewe na mazee na nimefurahi sana mazee kumeet msee wa home na pia leo nimekuja hapa sasa ndio tupige gumzo sasa.
Naam. Naam. Kabisa. Kabisa. Kwa sababu msahau shika tano. Msahau manze. Kama msahau manze, amazing, amazing. Guys, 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 we are here about that one manze.
Yeah,
Kushikana watu wa mtaani manze, tupige story hapa hivi, si ndio?
kabisa.
So, Devi, ilikuwaje Eastlando to Gulf manze?
Mhm.
Unajua kuna pale mtu pale mtaani anataka kujua Devi alifikaje Gulf manze?
Mm.
Devi ilikuwaje?
Okay. Mi nilikuja Gulf juu mazee, unajua mtaani, nilikuwa nimekaa mtaani hivi nikasakasaka job mazee, na mi sikuwa napata.
Naam.
Yeah, si mara yangu ya kwanza kuja Gulf, lakini nilikuja siku ingine, lakini nilirudi nikarudi Kenya nikasema mazee, sitawahi kuja tena huku, nikafikia nitarudi Kenya nipate job nifungue bizi yangu. Lakini kurudi pale mazee jo, nikaona mazee hustling inakuwa hard mazee, natafuta job, natafuta job sipati. Ah, nikakaa nikasema mazee jo, acha nirudi tu huku, huku ndio naweza hustle vizuri.
Aha, ukamupige. Aha.
Yeah.
So unajua kama kawaida pia umesema ulienda mtaani ukarudi huko. How was life hapa na before hiyo na bila sai? Like life imekuwaje before ndio uende nyumbani au tena urudi?
Ah, mazee jo, at least okay, huku kuna vile siwezi sema ati unajua saa huku hakuna freedom kama home, but huku tuko huku juu ya do.
Aha. Kabisa.
But okay, saizi niko fiti because vitu zenye nimefanya nikiwa huku singefanya nikiwa home.
Aha, kabisa.
Unaona, singefanya nikiwa home na naendelea kushukuru sana na bado sijui nitatoka huku lini cause mazee jo, pesa, unajua pesa tunasaka tu, huwezi sema ati imetosha, unaelewa?
Kwanza nasikia pale hivyo mtaani mafuta imepanda bei vibaya sana.
Eh, na ndio nimesikia, lakini mazee unajua sawa jui.
Eh?
Hata huku mazee life imepanda bana.
Aha, lazima kila mahali.
Vitu zenye tulikuwa tunanunua huku 3 real. Saizi ime double ama ime triple.
Zaha, ime triple economy ni mbaya.
Mm.
Anyway, David, unajua kila mtu ako hapa Gulf, uko kwa kampuni, lakini kuna ile kitu yenye uko nayo ndani yako. What is it that uko kama mimi ni msanii, unaona? Na tena mimi tena ni footballer. Nashika. Sasa sio David. Who is David kando na company?
Mm.
David ako na nini hapa hivi?
Okay. Mi naweza sema mi niko talented. Mi first of all mi napenda exercise.
Aha.
Kwa hivyo mi ni mtu napenda sports hivi.
Saa zingine nacheza boxing, nacheza martial arts, napiga gym, but kando ya hizo pia mi naweza kuwa photographer na pia napenda politics.
Wow.
Yeah.
Hapo kwa politics mostly, hapo kwa politics bro. Unajua wase wanasema ai politics, Gulf na politics manze. Ilikuwaje ukajipata hapo kwa politics mzee? Because unaona watu politics, politician anakaa kama wako na kitambi kitambi hivi, azika kama dread, lakini ni boy boy manze kuna dread na kwa politics bro. Inakuaje?
Okay, unajua kitu inafanyika?
Eh.
Unajua mazee, si watu wenye tunatoka huko side za Nyanza mazee, si ni watu tunakuwa tu tumezaliwa into politics bana, lazima tufuate agwash, unaelewa?
Ah, Nyanza, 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 big up. Ah, wewe ni Azimio kabisa kabisa. Aha.
So nilianza tu kidogo kidogo nikiwa mtoi, na pia nishaifanyia wanasiasa hivi, nishaenda kwa hizi vitu za campaign campaign nini, na pia politics niko tu interested na hakuna vile naweza wacha.
Aha. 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 Vile umesema hapo politics uko interested nayo. Sasa hivi unapata hivi pale vijana wengi mtaani. Hata kuna pia boy pia hapa tu amefanya amekopa Gulf kidogo, amehustle pesa yake, akaisha mtaani, anasoma MCA, anasoma any hata kuna dema amefanya kazi yake pale ya moja mbili, ameenda nyumbani anataka kusoma women rep. Je, pia wewe ungependa kuania hiyo kiti ama after hapa hivi go msema you are interested in politics sana?
Oh, well, niko interested in politics, but mi niko tu interested in, okay, unajua saa politics ya hiyo ya kwenda kuvie inakuga so complicated because hiyo ni ya watu wanado sana ya okay, naweza vie, but unajua sasa Kenya dynamics ziko very very different.
Aha. Is a calling pia kuna is a calling pia. Ah, naam, naam, naam.
Lazima ukuwe na do sana, ama lazima ukuwe na godfather, ama lazima ukuwe na big boys, unaelewa?
Aha. Aha.
Na mi mazee, mi siwezi sema niko hapo, but mimi ni mtu najua mi niko naweza influence watu, yeah.
Aha.
Pia mimi ningependa nikuwe advisor wa nini wa ama politician because vitu mingi mu husema na zinafanyika na mimi pia ni blogger hivi, yeah.
Our politicians. Aha. Ah, hapa
So vitu zingine naweza blog na naona ikifanyika.
Aha. Sasa kuna kitu ya ili happen last week juzi juzi hapo hivyo. Before one month ifike, wasee walirusha Ruto na mawe Blue huko, si ndio? Then juzi tena Agwambo amerusha na mawe Raila, right? Kwa karibu ndege, right? Si ndio walipiga screen. So hii kitu ikabring gumzo. President of Kenya Uhuru Muigai Kenyatta alisema akasema that nyinyi mkijaribu kuua kupiga Agwambo kitu fanyike ingekuwaje? Je, unafikiria gani ile kitu ile happen ya Ruto na hii ya Agwambo, is there any difference? Na mbona hii ya Agwambo iko kwa juu na ile nini iko kwa chini?
Okay, kuna difference kubwa sana, lakini sasa unajua hii story kila mtu anaongea kulingana na vile na side ile ana support, but kuna difference ukicheki keenly, kuna difference like unajua ile ya Kisumu wale mayouth walikuwa wanapigana kivyao waking'ang'ania do, so life ya Ruto haikuwa kwa threat sana.
Naam. Aha. Aha. Aha, aha, no part difference, I get it.
Ndio alikuwa around hiyo area, but life yake haikuwa kwa threat because hata hiyo vita ikiendelea alikuwa anaongea nawaambia ni aje, kama uliwatch hiyo video vizuri.
Kabisa.
But sasa yeah, but sasa hii ya Gwash, hii ya babu, unajua mimi naona ni kama ilikuwa tu ni kitu ilikuwa planned.
Nafuatilianga, nafuatilia, nafuatilianga.
Naona life yake ilikuwa tu threatened kabisa because unajua ndege ni kitu moja delicate, ukirushia mawe hivi kwanza igonge propeller ivunjike.
Yeah. Ah, hiyo ni kweli. Aha.
So ushaiona ndege ikicrash hata kama iko close na ground.
Hapo ni kweli, hapo ni kweli, hapo ni kweli.
Sasa unajua mi naona okay, violence both sides si poa, but yeah, naweza ambia tu watu waache violence kabisa kabisa.
Ongelesha mayouth, ongelesha mayouth, ongelesha mayouth.
Mayouth, ningependa niambie mayouth mazee, wacheni violence bana, wacheni violence, acheni kufightia ama politician bana, ama politician wa support tu.
Naam.
Kusupport mtu si mbaya, na kusupport mtu haimaanishi wewe ni sycophant, lakini mazee, tumia akili, unaona, tumia akili kwa kitu yenye unafanya.
Naam.
So mi naweza sema hii violence sitaki kujudge sana, but kwangu mimi naona ile ya Kisumu ilikuwa lighter than hii yenye ilifanyika huku, but because sitaki kublame mtu, nataka tu kusema both sides wawache violence.
Naam. Peace yani, si ndio watu wetu. Anyway bro, sahi kuna boy pale hivyo ameharibu pesa yake zote kwa campaign ya MCA. Je, huyu boy unamwambia nini like huyu boy akilose? Unajua lazima mshindi akue. Lazima mshindi apatikane ikuwe nini? Lazima mshindi apatikane tarehe 8 mwezi wa 9, tarehe mwezi wa 8 Tarehe 9.
Mwezi wa 8 tarehe 9, mwezi wa 8 tarehe 9.
Lazima tarehe 9 lazima mshinde akue, right? Sio? So ule boy mwenye amewaste pale pesa pale mtaani kupatia mayouth, amepatia mayouth pesa, sasa amesota ama maybe amelose hope, uzaambia nini boy? Na hii ilikuwa first time yake kwa politics.
Oh,
Ndio anajulikana mtaani. Anajulikana mtaani vibaya sana. Wasababu wewe unaweza vai, ingia tunakutaka hapo. Lakini ameingia ataangushwa ama ameanguka ama ataangushwa. Utamwambia ni kabla siku ifike.
Okay, naweza ambia tu youth kama ako kwa party, akuwe close na watu wa hawa bigi wa party, wanaweza mpatia kasehemu hivi baadaye, lakini kama amevaa independent, ajitrust tu na ajue mazee hii kitu watu vai mara moja. Hata Raila amevai mara mingi sana na hajai give up.
Yeah. Kweli kabisa.
So mazee, kama una believe, una believe, una believe, hiyo ndio penye kitu yenye unataka kufanya, we endelea tu kupush, uendelee tu kubonga na wase wa mtaani, kuwe tu close na watu wako.
Tena kuna kitu kingine hapa nilikuwa kukuuliza hivi. Unapata ni first time yake, ni first time yake. Unapata watu ndio ni kijana mpoa tu, lakini watu hawajaona anafanya nini mtaani. Unaweza kidogo kidogo kwanza aanze kufanya kitu pale mtaani, asaidie kwanza watu before afike pale. Because sasa Kenya sasa hii wanataka kuona unasaidia nini? Unajua kitu kama hiyo.
Yeah. Unajua tena baadhi politics. Kwanza politics ya Kenya, watu wenye una compete nao wengine wako na do, walianza kufanya vitu mtaani kitambo sana.
Kitambo, kweli kabisa.
So kitu unaweza kuambia aanze kufanyia watu vitu mtaani, aende hata kwa ile shule yake ya kitambo, anabaia wasee vitu, abonge na mayouth wa mtaani, ainvest kama awateach, unaona, anaweza wafundisha hizi biashara ndogo ndogo.
Naam, naam, naam. Naam.
Kama ko pale ghetto anawafundisha, kama ni madem unaweza wapeleka kole fulani, kama uko na do yako, hata kama ni ya hairdressing, kama ni mayouth unapeleka driving school.
Kabisa.
Hizo ni vitu zenye mtu anaweza fanya kama uko serious.
Nice.
Yeah.
So bro, wewe umesema wewe uko na Raila. Kwa Raila kabisa hapa na hapa. What if now Raila ashinde? What utachukuliaje?
Akishindwa, akishindwa nitakubali tu because nimezoea, but kitu najua sioni akishindwa kwa hii.
Umesema na wai.
Ah, hii round hii.
Hebu ambia kwa kamera.
Hii round hii naona baba akiwahi, hii hakuna. Hii hakuna venye.
Aya. Kabisa.
Kwanza tuko na Uhunye mwenyewe. Hiyo team iko full bana, tuko na Kalonzo, tuko na Martha Karua. Ah, hiyo team ni team noma bana.
Pale nyuma bro, pale nyuma umesema kitu like unaweza kuwa advisor na unaweza kuwa advisor. If ungepata chance sahi, uko advisor wa baba, ungeambia baba nini? Yaani kwa unge advise baba nini?
Oh, kitu naweza mwambia, hiyo ni swali moja poa sana. Kitu naweza ambia baba, naweza mwambia kama akishakuwa preso asiletewe tu ripoti ati vitu zimefanyika because hao watu ni wezi sana. Unaona vile wameibia Uhunye na sasa hiyo Uhunye ndiye analaumiwa na si Uhunye ndiye ameiba.
Naam.
So sometimes achukue juhudi, aende pale aangalie, ahakikishe imefanyika.
So mmepangaje hiyo tu mtakampeni aje baba? Kuplan nini? Mnakampenia baba? Mnakampeni aje?
Oh, vile tunaoga tuna campaign. Oh, unajua sasa tuko na Zoom meeting zenye tunakuwaga nayo. Si hata Zoom meeting, ni Zoom channel. So hiyo channel inawatchiwa na watu wengi sana. Na hapo hivyo ndio tunaongea na watu hadi wana change, wengine tunawachange tu pale because hiyo channel watu like 300 wanakuja kila siku because ni kitu tunafanya like 12 hours, almost 24 hours.
Ah, amazing. So guys, Kenyans in diaspora pia wako na nini zao hapa hivi na wako ndani ya siasa vibaya sana, si ndio? So bro, kuna mtu pale hivyo nje anataka kuja kuvote usiku na hajui ataka kuvote ama ataomba ruhusa. Uzampatie, uzamwambia ndio ili aombe ruhusa rais ndio apatiwe ruhusa na arudi nyumbani atulie kisha vote. Angoje president wake kuapishwa.
Okay, anaweza tu kuambia supervisor wake anataka kwenda kuvote. Akikubali aende avote, akikataa pia unajua mazee ni kazi, sasa atafanya nini?
Pia ni sawa.
Lakini kama ako off, achukue tu taxi, agoogle penye embassy iko, aende embassy because labda ni mtu mwenye hawezi kutufikia.
Aha.
Hiyo ndio advice yenye naweza mpea.
Yeah, kama kawaida wanasemanga vote ama change starts with you man. Si ndio? Change starts with you.
Inaanza na sisi.
Kabisa mzee. So bro, thanks mzee for coming. Sijui ukawa uko na kawaida tu wewe unazambia watu, hebu just Ona kamera, waambie.
Oh, mimi naweza tu kuambia mazejo tukue pamoja, tukue pamoja kabisa na tukue na hopes, kila kitu itakuwa sawa.
Naam. Kabisa baba. So guys, we are tosia na jamaa wangu hapa hivi na show imekuwa amazing manze. Guys, manze, keep it locked always. Amani, amani, amani. Because of politics, amani, amani, amani. Si ndio? Anyway bro, cheers mzee.
Cheers man. Thanks eh.
Kabisa bro. Thanks for coming bro. Thanks for coming bro. Another time.